Tuko na kila sababu za kumuinua. Tunawakaribisha katika mkutano huu wa maombi siku ya leo katika mji wetu wa Maaimahiu. Ni kwa sababu tunapenda vijana wetu, tunapenda watoto wetu, na hata sisi wenyewe tunajipenda, na ndiposa tumeandaa mkutano huu wa maombi tuweze kukemea roho zote ambazo hazijatokana na Mungu. Na kwa sababu hiyo tutaingia kwa maombi siku na jioni ya siku ya leo, na ninaamini ya kwamba Bwana atatusikia. Wale ambao mko bari, naomba tumkaweze kusogea karibu na mtaweza kubarikiwa. Naona watu wako upande ule, karibieni tu hapa karibu tukaombe pamoja, maana tunaingia kwa maombi. Naomba tu vijana wetu wa pikipiki wale ambao wamefika, kujeni hapa mbele, kwa sababu tunawawaza mambo mema sana siku ya leo. Anake itwa nduthi aria mukinyite ukai haha na Ngai witũ nĩekũmũrathima. Kujeni tu mbele kidogo, wale mko bari huko, na Mungu ataweza kuwabariki. Kujeni, kuja tu hata kama ni hatua mbele, hatua mbili mbele, na Mungu ataweza kukubariki. Tutakuwa na maombi ambayo tumeyapanga kama ifuatavyo. Ukai hatu, ukai, ukai, ukai. Ngai amũrathime. Nyinyi mtasimamia wengi wengine wote, na wataweza kufikiwa na maombi haya katika jina la Yesu Kristo. Kama wewe ni wa pikipiki huko huko mbali, kujeni, kujeni hapa mbele. Tunapoingia kwa maombi haya ni vizuri sana mkawe hapa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Tumepanga maombi yetu na jinsi ifuatavyo. Tutakuwa na maombi prayer item safari 5 ambazo tutaongozwa na wachungaji tofauti. Jambo la kwanza ambalo tunataka kumlilia Bwana nalo sana katika uwanja huu wa mji wa Maaimahiu ni kuombea premature death, ama vifo ambavyo havijakamilika, havijatokana na Mungu, vifo vya mapema. Tunataka kukemea hiyo roho, na ninaamini ya kwamba tukishaikemea hapa itasikia, maana iko na sauti na itaweza kunyamaza katika jina la Yesu Kristo. Baada ya kuombea vifo vya mapema na kunyamazisha hiyo roho ya kutuchukulia watoto wetu wakiwa bado wachanga, tutakuwa na maombi ya kuombea ajali za barabara. Kwa nini tukasema vifo vya mapema na tena tuombee ajali za barabara? Kwa sababu shetani anaweza kusikia tumekemea vifo vya mapema, lakini tukakosa kukemea ile njia huwa zinapitia, akachukua huo mwanya. Kwa hivyo tutaombea ajali za barabara, na tutakuwa na wakati huo, na tutaongozwa na mchungaji ambaye atasimamia nafasi hiyo. Tutaombea magonjwa ambayo yanashika vizazi vyetu, yanashika watoto wetu, yanashika wazazi wetu na inawaangamiza. Tutakuwa na maombi ya kuombea chronic diseases, na tutaweza pia kuongozwa sehemu hiyo na mchungaji. Pia hatutasahau na kuombea mambo ya usalama katika mji wetu wa Maaimahiu. Tumeshuhudia na tumeona watoto wetu na vijana wetu wakiuawa kwa sababu ya sababu za kiusalama, na kwa hivyo tutaombea usalama katika mji wa Maaimahiu. Jambo la mwisho ambalo tutaombea na si mwisho kabisa ni kwamba hatutasahau ya kwamba madawa za kulevya ambazo vijana wetu na watu wetu katika mji wameingia ndani yake pia hazijaachwa nyuma katika kuelekeza vijana wetu katika vifo vya mapema. Kwa hivyo tutaombea madawa za kulevya na tutahakikisha ya kwamba tumekemea hiyo roho ya madawa za kulevya katika jina la Yesu Kristo. Nimeita vijana hawa wakuje hapa mbele kwa sababu wao ndio waliona umuhimu wa kupanga maombi haya, ni kwa sababu wako katika barabara hizi kila wakati, usiku wako katika pikipiki, na kwa hivyo wanaona mambo mengi. Nataka tu mkaweze kuangalia upande huu wa jukwaa tunapoingia kwa maombi katika jina la Yesu Kristo. Nataka tu tukaweze kujiandaa tunapoongozwa na worship dongo katika jina la Yesu. Tujiandae kukemea roho ya premature death katika jina la Yesu. Na nikio ndĩrenda inyuĩ mwĩ kũu thutha, korwo Ngai no amũteithie ma mũke haha mbere, tondũ twaingĩra thĩinĩ wa mahoya hatujui ni nani Mungu atasikia. Unaweza kuona kama Mungu hawezi kukusikia, lakini sauti yako vile ilivyo, Mungu anaweza kukusikia na akatenda ajabu. Kama unaweza tu kuja vile wapendwa hawa wanakuja. Ngai amũrathime mũno nĩ tondũ wa gwathĩka. Ngai amũrathime mũno nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũkuhĩrĩria.
Ona yenyewe mwe mwena ole, kujeni tu hapa mbele, kujeni, tunaingia kwa maombi, tunaingia kulilia Bwana. Kuja hapa mbele, tunakuomba, tukililia Bwana ufungue moyo wako, ulilie mji wetu wa Maai Mahiu, ulilie vijana wetu, tukemee maroho zote katika jina la Yesu Kristo. Worship dogo, halafu tuweze kuingia kwa maombi. Karibu sana.
Waweza, waweza, waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwaminifu. Waweza, waweza, waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe
Mwaminifu.
Baba, waweza.
Isaia mlango wa 50 wa 65, Isaya 65 mstari wa 20 na 21. Biblia inasema ya kwamba hakutakuwapo tena mtoto wa siku chache atakayefariki, wala mzee asiyetimia siku zake, kwa maana mtoto atakufa mwenye umri wa miaka 100, bali mtenda dhambi atalaaniwa. Nao watajenga nyumba na kukaa ndani yake, watapanda mizabibu na kula matunda yake. Tunataka kuamini Maai Mahiu, hakuna kijana ama mtoto atakufa kabla ya siku zake. Kama unaaminiana na mimi, nataka uanze kulilia Bwana dakika 2 ama 3. Anza kukemea roho ya kutubebea watoto, anza kukemea roho ya kubeba watoto wadogo katika jina la Yesu. Kama vijana wa pikipiki mtaweza, mpige magoti tu dakika chache. Tunapoomba ombi hili itakuwa ni vyema. Anza kulilia Bwana, anza kuambia Bwana katika jina la Yesu, tumekataa vifo vya mapema, tumekataa vifo ambavyo havijatokana na mapenzi ya Bwana. Katika mji wa Maai Mahiu hakutapatikana kijana mwingine ambaye atatuacha kabla ya siku zake. Hakutapatikana kijana mwingine ambaye atatuacha kabla ya wakati wake kufika. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakuinua katika uwanja huu, tunakuinua mahali hapa Bwana, tumepatakasa Jehova ya kwamba pawe pahali pazuri pa kuomba maombi haya, kwa sababu ni mji wetu wa Maai Mahiu ambapo tumeachwa na vijana. Baba, katika jina la mwanao Yesu Kristo tumesimama kama jamii, tumesimama kama kanisa Baba, tukipinga na tukikataa roho ya kutubebea watoto wadogo, roho ya kutubebea vijana, vijana wa pikipiki. Bwana, tunawaombea jioni ya leo, hawataenda kabla ya siku zao, hawataenda kabla ya wakati wao. Baba, umetuambia hakutapatikana tena katika nchi yetu, katika mji wetu, mtu atakayeenda kabla ya wakati wake kufika. Tumeungana kama kanisa na kama jamii ya Maai Mahiu, kwa sababu tunapenda vijana wetu, tunapenda watoto wetu Bwana. Oh my Father, siusikie dua letu, maombi yetu ya kufikia, na kuanzia leo tarehe 28 Baba, ibaki ya kwamba hawa vijana Jana Jehova, haswa waliosimama mbele zako katika madhabahu haya, wataishi maisha yao, wataishi siku zao zote in the mighty name of Jesus. Baba, tunakuamini Baba, tunakutukuza katika jina la Yesu. Mahali popote ulipo, tafadhali nataka uinue mikono yako. Mahali ulipoinua mikono yako, mahali ulipoinua mikono yako, tunapoenda kuomba na kukubaliana, kama utaweza kunipunguzia hiyo keyboard kidogo, tukaweze kukubaliana na hawa wapendwa ya kwamba tumekubaliana, no more premature deaths on our land, no more premature deaths in our young generation, in the mighty name of Jesus. Baba Mtakatifu, ishia milele katika jina la mwanao Yesu Kristo, wewe ni Mungu, hatuna Mungu mwingine ila wewe Bwana. Usipotusaidia nani atatusaidia? Usipotuitika nani atatuitika Bwana? Tazama tumekuja hapa Jehova, vile kanisa lilishikana wakati Petro alishikwa, Baba tumeshikana kwa sababu vijana wetu wameshikwa, vijana wetu wametuacha, nasi tumekuja kukulilia Bwana, vile Waisraeli na watoto wako walikulilia ukasikia maombi yao. Tũkĩte kũrĩ we mũthamaki gũkũrĩrĩra nĩ ũndũ wa rũciaro rũrũ, nĩ ũndũ wa ciana citũ Ngai mũthamaki, tondũ nĩ ũiguaga mahoya. Twanyitana twĩ ngwatanĩro ya Maaimahiu kũregana na gĩkuũ gĩa tene, gĩkuũ gĩtaumanĩte nawe, gĩkuũ gĩtakinyanĩire. Ngai nĩ twanyitana twĩ kanitha na twĩ itũũra kũregana nakĩo Maaimahiu. Twahoya atĩrĩrĩ Ngai, ciana citũ itũre muoyo. Twahoya atĩrĩrĩ Ngai, mahikanie na magĩe ciana, make nyũmba na matũre, magũre mĩgũnda na marĩme thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Shetani aliyekuwa ameingia Maaimahiu kutubebea vijana wetu, sasa tumemung'oa, tumebomoa kazi zake, tumebomoa madhabahu yake na tumeinua madhabahu alama ya msalaba tunaiweka kwa pikipiki zao, alama ya msalaba tunaiweka katika nyuso zao. Huyo shetani wa ajali, hiyo roho ya ajali itakapoona hawa vijana itangulie kuona alama ya msalaba na iwatoroke in the mighty name of Jesus. Na tumekubaliana ya kwamba Bwana umesikia, na ni katika jina lako takatifu Mungu Baba na la mwanao Yesu Kristo wa Nazareti ninaomba nikikushukuru Bwana na hata kukuamini, wote tukaseme kwa pamoja amen, amen and amen. Shangilia Bwana kwa makofi mazuri in the mighty name of Jesus.
Naomba tuinue mikono juu tupatie Bwana sadaka ya makofi, maana ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nguvu katika maombi. Watu wanaweza angalia kama ni mchezo, lakini ukweli ni ya kwamba mambo ambayo watumishi wa Mungu tunaomba hapa yataishi kuonekana katika maisha ya wapendwa hawa.
Mtu aseme amen. Nimesimama hapa bila kupoteza muda, naitwa Pastor Kiarie. Nataka niwaongoze maombi ya kuomba kinyume na ajali za barabara, na tunatangaza kwa jina la Yesu. With God there are no accidents. Mungu hajui mikosi. Tunatangaza wapendwa hawa watasafiri na watafika wakiwa na amani. Lakini kuna maandiko nataka tuombe nayo. Mko tayari? Wafalme wa Pili, ukisoma chapter 17 verse number 24. Wafalme wa Pili chapter number 17. Nataka niwaonyeshe chenye kitaondoa ajali katika maisha yetu. Chenye kitafanya nini? Kitaondoa ajali katika maisha yetu. Wafalme wa Pili 17 mstari wa 24. Nasoma in Jesus name. Naye mfalme wa Ashuru akaleta watu kutoka Babeli na Kutha na Ava na Hamathi na Sefarvaimu, akawaweka katika mji wa Samaria badala ya wana wa Israeli. Wakaumiliki Samaria, wakakaa katika miji yake. Basi ikawa wakati ule walipoanza kukaa huko, hawakumcha Bwana. Kwa hiyo Bwana akapeleka simba kati yao, nao wakawaua baadhi yao. Kwa hiyo wakamwambia mfalme wa Ashuru wakasema, wale wa mataifa uliowahamisha na kuwaweka katika mji wa Samaria hawaijui kawaida ya Mungu wa nchi. Matio mutugo wa Ngai wa itũũra rĩu, hawajui kawaida ya Mungu wa nchi. Ndipo mfalme wa Ashuri akatoa amri akasema, mpelekeni mojawapo wa makuhani mliowachukua kutoka huko, aende akakae huko akawafundishe kawaida ya Mungu wa nchi. Andũ a Maaimahiu, Jesu arogocwo. Biblia imesema watu wa Israeli baadhi yao wale walikuwa wanakaa katika mji unaitwa Samaria wakachukuliwa mateka na mfalme wa Syria akawatoa. Badala yao akachukua watu wa Babeli, akachukua watu wa mji unaitwa Ahava, akawaleta wakae katika mji wa Samaria. Na Bible inasema wale watu wameletwa Samaria hawajui kawaida, tabia za Mungu ambaye anaabudiwa Samaria. Na mkisoma Bible zenu, God imeandikwa capital G, kwa maana Samaria ulikuwa ni Mungu wa Mungu wetu. Lakini wale wamekuja watu ambao mitugo ya Ngai ũrĩa wa itũũra rĩu matimĩũĩ, na maandiko yanasema wakaanza kufanya tabia ambazo zinafarakana na Mungu wa mji wa Samaria. Naye Mungu akatuma simba wakaanza kuwaua. Walipomwambia mfalme aliyewaleta, mfalme akasema kutafutwe kuhani mmoja ambaye ametolewa katika mji huo, aende akawafundishe tabia za mji wa Mungu wa mji wa Samaria. Na maandiko yanasema kuhani alipokuja akawafundisha tabia za Mungu wa mji wa Samaria, simba hawakuwaua. Tokete gutangatha itũra rĩrĩ, andũ a bikibiki korwo mamenya mĩtugo ya Ngai wa itũra rĩrĩ, matirĩkuaga barabara. Sio kuishi tu, tunapaswa kuishi, sio tu kukemea ajali, tunapaswa kujua tabia za Mungu ambaye anatawala mji wa Maaimahiu. And tonight in the name of Jesus, we enthrone Jesus Christ as the God of the city of Maaimahiu. Na tunakubaliana jioni ya leo, watu wa mji wa Maaimahiu wakielewa tabia za Mungu wa milele, waishi nazo mji wa Maaimahiu, simba za ajali hazitararua hata mmoja wetu, na jina la Bwana libarikiwe. Nataka niwaambie jioni ya leo, no Ngai tũrabatara, no Ngai witũ nĩ arĩ mĩtugo yake. Kama tungejua kawaida zake, Mwathani arogocwo. Andũ makĩhĩtania na mĩtugo ya Ngai. Alafu kuna kitu nitasema, mambo mawili. Number one, hata kama Mungu wa mbinguni ndiye ameumba dunia yote, yule Mungu hutawala maeneo ni yule watu wa maeneo hayo wameinua. Ngai ũrĩa wambarario itũũra nĩwe ũthamakagĩra maeneo macio. Na jioni ya leo kwa hii jukwaa tunamuinua Yesu kama mtawala wa mji wa anga wa Maaimahiu, na watu wakijua tabia za Yesu mwana wa Mungu watakuwa wanaenda na magari na pikipiki na wanarejea, simba hawatawararua. Mtu aseme amen. Sasa hebu niwaambie kitu hapa, niongee mambo mawili na nitaongea na watu wa pikipiki. Ni mũrajigua?
Wacha niwaambie kwa nini ajali za pikipiki zinaongezeka sana, kiasi ya kwamba mahospitali saa hii Kenya kumeanza kutengwa ward za watu wa pikipiki. Mnajua ama hamjui hiyo? Why pikipiki? Mitino ya pikipiki yumaga kũ? Inatokaga sehemu mbili. Inatokaga sehemu ngapi? Mbili. Najua mko tayari kusikia. Number 1, mnaona mataifa yanayounda pikipiki. Mutikwaria? Ni ukwaria kando ukwaria? Hebu angalieni pikipiki hizi mnaendesha. Nchi nyingi zinaunda pikipiki, zinaabudu nani? Nyinyi mnafikiria hizi pikipiki mnanunua, mnanunuaga zikiwa dedicated ama bado? Huwa ziko dedicated, zinakuwaga dedicated huko ambako zinatoka. Rĩu mwagũra bikibiki rĩ, ũcarie mũtungatĩri ũrĩa ũrĩtwaragĩra ũkahoerwo. Nĩ mwaigua ũhoro ũcio? Kwa sababu kule zinatoka, mataifa kama ya China hawaabudu Mungu, wana dedicate pikipiki zao kwa dragon. Kandĩraria maheni, kawaida ya miungu yao. Ũgakĩgũra boxer njerũ, wĩra waku no gwĩkĩra matawa ũkĩgũraga honi cia buruburu. We dedicate pikipiki yako. Number 2, kile kinafanya ajali za pikipiki ziongezeke, gũkua indo itarĩ harari. Pikipiki nĩcio ciyaga, kandĩramũiyĩrĩra. Ngari ciagwa rĩ, mũtitige na indo cia arabu, mũtitige gũkua indo icio. Kana mũkwenda ndĩmũhenie, ndĩmũhake maguta? Indo cia kũiya mwenda mũtigakue, wacheneni kubeba. Mũndũ akwĩra rori nĩ yagwa ũkaiye mũtu, tigana na mũtu ũcio onokorwo ti waku. Kana mũkwenda ndĩmahenie niĩ? Na githĩ maandĩko matioiga marutwo mĩtugo ya Ngai wa itũũra magĩtiga kũrĩo nĩ mĩrũthi. Tũtiũkĩte tu gũkũma mĩtino, tondũ rĩrĩ indo icio mũkuaga cia kũiya ndũĩ mũhũthagĩrwo nĩkĩ? Bikibiki ndĩkĩrĩ haraka, no ndwaheirwo ya gũkuaga indo ciene cia kũiya, waheirwo ũtũkuage na ũgakua indo cia harari. Na mwambe mkijua tabia za Mungu wa ukweli, pikipiki zenu zitakuwa salama. Na nimewambia si maombi peke yake. Ukinunua pikipiki dedicate kwa Mungu. Number 2, usibebe vitu za wizi. Tiga gũkama ndithũrũ ciene na pikipiki yaku. Ndithũrũ cia mũcaina ũtahoyaga Ngai nĩ ũgũkua narua. Ũgũkua, ũkũnora ũcoke ũkue.